Hii leo maafisa wa usalama wakiandamana na maafisa wa mamlaka ya barabara kuu pamoja na ile ya NTSA walifika katika daraja la Ngata kufuatia ajali ya jana iliyowaua watu wanane. Sasa idadi hiyo imeongezeka na imefikia 10, huku majeruhi wanane wakiendelea kuuguzwa katika hospitali ya PGH Nakuru.
Whereby immediately after the incident, police officers rushed to the scene and actually confirmed that eight people perished. Eight people were confirmed dead and 20 people were rushed to PGH Hospital Nakuru while in critical condition.
Wiki 2 zilizopita, wanafunzi watatu wa taasisi ya sayansi na teknolojia ya Rift Valley waliaga dunia baada ya kuhusika katika ajali sehemu hii. Eneo la daraja la Ngata limetajwa kuwa hatari zaidi na sasa madereva wametakiwa wawe makini. Hiyo jana, ajali nyingine katika barabara ya Gilgil ilitokea na kumuua mtu mmoja. Na katika barabara kuu ya Thika kumetokea ajali iliyohusisha trela mbili. Kulingana na ripoti ya NTSA, watu 1912 wamefariki kati ya Januari na sasa kutokana na ajali za barabarani. Idadi hiyo imezidi kwa asilimia 9 ikilinganishwa na ya mwaka jana katika kipindi kama hicho. Ujenzi wa matuta barabarani na uwekaji wa alama za barabarani unafanyika ili kupunguza ajali. Katika daraja la Ngata, madereva watakaopatikana wakiwa walevi watachukuliwa hatua kali.
Kitu ya kwanza kabisa watatengeneza ile signage, ile sign ya kuonyesha speed limit na slow down, na tumekubaliana kwamba hizo wanaiweka by Friday. Friday ni baada ya kesho, Ijumaa.
Mumbi wa Mbogo, runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.